Bwana, ukitazama hii posti unaweza kuona kinamna moja ama nyingine bidada Zuchu anavyoteseka na swala zima la mahusiano au la mapenzi. Sasa katika ukurasa wake wa X zamani Twitter, bidada Zuchu ameweka pale posti ambayo unaweza ukashangaa kwamba kumbe unaweza kawa pia ni star lakini mapenzi yakakunyanyasa. Kama tu ni mtu ambaye hauna hata shilingi 100 na hujulikani popote. Hii imedhihirika pale kwa bidada Zuchu katika ukurasa wake wa X zamani Twitter kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Of course hata mimi nimeshtua kidogo baada ya kuona hii posti. Sasa nataka nikuwekee hapo ili uweze kuona. Basi na kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu chini ya video hii, make sure unabonyeza subscribe hapo ili uungane na familia kubwa ambayo inakusogezea update nzima, ambazo inakusogezea update zote za hapa Bongo 255, 254 na 256 ambazo zinaendelea kwenye tasnia zote za burudani, michezo pamoja na kuhabarishana na pia elimu. Sasa ni Zuchu ambaye kiukweli tumeona kwa miaka hii miwili akiwa kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini tumeona kwamba ni Zuchu kiasi kikubwa ndo anakuwaga analia kwenye mahusiano. Tumeona Diamond kama kina nafani kwamba don't care bwana na vitu ambavyo vinaendelea, na tumeona kwamba Zuchu pekee ndo kama anateseka hivi, na hii pia na hata mimi nimeamini kwa sababu kwenye hii posti leo posti Zuchu kule Twitter, ambapo ni X sasa hivi, ambao unamilikiwa na tajiri namba 1 duniani Elon Musk. Sasa tumeona posti ambayo ameweka Zuchu. Of course ameweka gauni ambalo alivaa, ambayo gauni fulani hivi la kama la harusi hivi, la kuburuzika, nakwambia hivyo, ni gauni fulani hivi kali kweli kweli ambalo hapa kwa haraka haraka ukikosea sana bei ni kama milioni ngapi kadhaa pale zimekatika. Sasa tumeona Zuchu ameweka hii posti yake huko X ambapo ameweka na tunaona kabisa kwamba huyu kweli mahusiano raundi hii ameamua kumgaragaza na kumnyanyasa kweli kweli. Sasa bado ukienda X, katika mtandao wa X zamani Twitter, unaweza ukajionea, na hii posti ina masaa mawili toka bidada Zuchu ameiweka. Kwanza amevaa gauni la harusi alafu amebinyua hivi mdomo, yani kama ile kusonya, kama kujikela hivi, tunajua pozi fulani hivi, japo sawa ni za kiunyama, lakini kwa haraka haraka zinamaanisha kwamba ameamua zake kujikela. Sasa ameweka hii posti na amefunguka vitu ambavyo wengi tumeshtuka kweli. Hata mimi nimeshtuka kweli kwa mara ya kwanza nilivyokiona, yani nilivyoona hii posti, nilivyoiona hii posti, nikashtuka kweli kweli kwamba hey, nini ambacho kinaendelea kwa bidada Zuchu. Sasa nataka nikuwekee hapa story nzima ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa bidada Zuchu. Kama nilivyokuambia, amevaa gauni fulani hivi kubwa la harusi, za wasimamizi wa harusi au watu wanaofunga ndoa. Ni gauni fulani jekundu hivi. Na ukienda na unaweza ukafahamu hivi vitu vyote ambavyo naviongea hapa au navizungumza hapa. Japo nataka nikuwekee hapa update ili uweze pia kufahamu kabla hujaenda kule kuhakiki au kuangalia mwenyewe kuona jinsi gani Zuchu ambavyo anateseka. Zuchu ameandika kwamba nakupenda sana lakini wewe unanichezea, unachezea hisia zangu. Ujali thamani yangu na ujali mapenzi yangu kwako. Ameishia hivyo na ameweka kale ka emoji cha moyo uliovunjika kweli kweli. Sasa tunafahamu kwamba Zuchu yupo kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond. Kwa hiyo tunajua kabisa moja kwa moja kwamba hapa anayechezea moyo wa bidada Zuchu ni mtu mzima Diamond, na hiki emoji cha kuvunjika moyo basi kwamba ni amevunjika moyo, yani amevumilia sasa mpaka imefika mwisho, yani kama sasa basi liwalo na liwe. Na tumeona kwamba Diamond amehusika na mahusiano na watu wengi, japokuwa yupo naye kwenye mahusiano. Tumeona pia ilikuja sakata la Diamond pamoja na Zari kwamba Diamond alienda kule kwa Zari, mambo yakawa mengi kweli kweli. Tukaona kwamba Diamond anafanya vitu vingi sana, yani anafanya vitu vingi sana ambavyo bidada Zuchu kama havikubali, yani havipendi vitu viendelee kutokea. Sasa Na hivi tena posti hii imekuja, tumeona kwamba kumbe ni kweli bwana, Zuchu anateseka sana na mapenzi, yani mahusiano yake kwa sasa hivi yanamtesa, yani kitu ambacho kinamtesa kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi ni mahusiano. Na mahusiano basi ni ya nani? Ni ya Diamond pamoja na yeye ndo anamtesa kwa kiasi kikubwa. Sasa nimeona hapa ni kuwekee kwa sababu ni moja ya kitu ambacho watu wengi sana wamereact pale katika mtandao wa X, zamani Twitter, kwamba wakimshambulia Zuchu bwana ni mkubwa, sio muda wa kusema tunalilia eti mapenzi, yani hayo mapenzi takiwa alilie mtoto ambaye yuko form 3 labda huko form 2 au form 1 huko, ambaye ndo anaanza kwenye mahusiano, yani kwenye mahusiano ni ipo level ya chini, level ya shule ya sekondari au ya shule ya msingi, la sio kwa wewe Zuchu ambaye ni mkubwa kabisa, ambaye unajitambua, upo level ya chuo kikuu kwenye mahusiano, kwamba sio Diamond ni mtu wako wa kwanza kuwa naye katika mahusiano. Ni mtu sio kama ndo mtu ambaye ndo si ndo amekutoa usichana wako sio nini, ni mwanaume ambaye umekutana naye tu ukubwani, na of course mambo yasipokaa sawa basi pia mnaweza mkaachana. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi kwanza wengine wamemfariji Zuchu kwa yaliyotokea, wengine pia wamemponda kwa sababu kina mfano kwamba kama amezingua hivi na anateseka na mapenzi ambayo level yake yeye ni kubwa kweli kweli, yani yupo ni mkubwa, yani ni mtu mzima, lakini mapenzi yanamtesa. Lakini kiukweli mapenzi bwana hayanaga umri, yani mapenzi hayanaga umri. Mtu yeyote pia anaweza akamliza, hata uwe una malaya kiasi gani. Najua hata kama ukiwa wewe ni malaya kiasi gani, lakini kuna mtu ambaye mmoja unampenda na unamkubali kweli kweli, kwamba huyu hata kama ni malaya, kama akija huyu bwana, hata kama akisema mimi sina hela bwana, mimi na fresh tu, haina shida. Ndio hivyo hivyo kwa bidada Zuchu, hata kama una umaarufu gani, lakini mapenzi ni kitu fulani hivi ambacho yani ukitokea umempenda mtu, yani hata kama ikiwaje, utateseka kwa ajili yake, si ndio? Yes, na kitu ambacho kipo kwa sasa hivi na kinamtesa sana bidada Zuchu na Zuhura Osman mwenyewe anakwambia hivyo. Sasa nini ambacho natamani kumwambia juu ya swala zima hili ambalo linaendelea? Make sure kwanza una subscribe, then unaacha comment hapo sehemu ya comment section. Unahisi Zuchu ni kweli mapenzi anamtesa au kuna kitu ambacho anakimendea kwa mtu mzima Diamond Platnumz? Lakini haraka haraka tunaona Zuchu ndio mtu pekee ambaye anateseka na mapenzi ya mtu mzima Diamond Platnumz. Make sure una subscribe, kwa sababu usipo subscribe huwezi.